Mambo manne unayofanya yanayomzuia malaika wako. Kwa siku ya leo utakwenda kuangalia mambo manne unaofanya yanayomzuia malaika wako kwenye maisha yako. Asilimia kubwa ya watu wanajua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Hii ni kwa sababu ya mafundisho mbalimbali yanayohusu Roho Mtakatifu. Lakini watu wengi pia hawajui huduma ya malaika kwenye maisha yao. Hii ni kwa sababu ya kukosa mafundisho yanayohusu malaika. Kwa siku ya leo nimekuandalia somo hili, utakwenda kufundisha, je, malaika wana kazi gani na wana umuhimu gani kwenye maisha yako? Lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza, malaika ni nini au malaika ni kitu gani? Malaika ni roho iliyotumwa na Mungu kwa ajili ya kukuhudumia. Hii ni kwa sababu ukisoma kitabu cha Waibrania sura ya kwanza na mstari wa 14 imeandikwa, nukuu, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu? Ni kitu gani ambacho tunajifunza kutoka kwenye andiko hili? Maanake malaika ni roho inayotumwa na Mungu kwa ajili ya kuja kukuhudumia, kwa ajili ya kuja kukulinda. Unapokuwa mwana wa Mungu au unapompokea Yesu Kristo, unapookoka na kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu huwa humwachilia malaika. Mungu humwachilia malaika kwa ajili ya kukulinda na kukutunza na kukusaidia kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 10, Yesu Kristo aliwahi kusema kwenye kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 10, nukuu, alisema, angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Hapa tunaona kuna kitu ambacho tunajifunza. Maanake tunajifunza kila binadamu ambaye ni mwana wa Mungu au kila mwana wa Mungu huwa ana malaika wake ambao anakuwa anamhudumia, ana malaika wake ambao anakuwa anamsaidia. Malaika huwa anafanya kazi mbalimbali ya kumsaidia mwanadamu. Malaika anaweza kusaidia kwenye kukuletea majibu, malaika anaweza kusaidia kwenye vitu mbalimbali ambavyo unakuwa unavihitaji. Malaika anaweza akakusaidia. Na siku zote jambo ambalo unatakiwa ulifahamu, Mungu huwa anatumia malaika wake kwa ajili ya kukuletea majibu ya maombi yake. Mungu huwa anatumia malaika yake. Unapomwomba Mungu, Mungu huwa anakujibu kupitia malaika wake, anaachia majibu yale kupitia malaika wake. Sasa kuna mambo manne ambayo unapoyafanya huwa yanamzuia malaika wako akusaidie. Kuna mambo manne ambayo ukiyafanya huwa yanamzuia malaika wako akusaidie. Kabla sijaendelea, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa thamani na wa muhimu sana kwetu, lakini pia tunaombea kwa Mungu awasaidie, awabariki, awafanikishe kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe bado huja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi ya kujifunza ambayo yatakusaidia sana. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo manne unayofanya yanayomzuia malaika wako. Mambo manne unayofanya yanayomzuia malaika wako. Jambo la kwanza, uvivu wa kuomba. Unapokuwa uvivu wa kuomba, hili ni jambo ambalo linamfanya au linamzuia malaika kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, unapokuwa unaomba, unapokuwa unamwomba Mungu, jambo hili huwa linamfanya malaika awe bize kwa ajili ya kukuhudumia. Lakini unapokuwa mvivu katika kufanya maombi, jambo hili linamfanya malaika awe atulie na asiweze kukusaidia kwa lolote. Kwa hiyo unapokuwa unaomba au unapokuwa mtu mwombaji, Jambo hili la kuwa lawafanya malaika wawe bize kwa ajili yako. Lakini unapokuwa mvivu wa kuomba, jambo hili lamfanya malaika asikuhudumia na kuacha na kuwa ametulia tu, kwa sababu malaika siku zote ili awe na kazi au uweze kumfanyisha kazi, unapokuwa unaomba, unamwomba Mungu, malaika huwa anakuwa anafanya kazi kwa ajili yako, anakuwa anapigania ili wewe uweze kupata majibu ya maombi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mwombaji. Kwa hiyo ukiwa mvivu wa kuomba, jambo hili lamfanya malaika asikuhudumie kabisa. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 2 hadi wa 13, utaona pale Danieli aliwahi kufunga na kwa siku 21, na katika maombi yale alikuwa ya Mungu alishamjibu siku tangia siku ya kwanza Danieli alivyoingia kwenye yale maombi, Mungu alishajibu maombi ya Danieli. Lakini malaika yule alitumwa amletee majibu Danieli tangu siku ya kwanza alipoingia kwenye mfungo wa maombi yake. Mungu alishaachilia majibu, lakini Biblia inasema mkuu wa anga la Uajemi alimzuia yule malaika. Ni jambo gani au ni kitu gani ambacho tunajifunza? Maana yake tunajifunza unapokuwa unaomba au unapokuwa unafanya maombi, jambo hili linamshughulisha malaika wako, anakuwa anafanya kazi kwa ajili yako, anakuwa anashughulikia kukuletea majibu, kukufikishia majibu. Kwa hiyo unapokuwa mvivu wa kuomba, jambo hili linamfanya malaika asishughulike kabisa na wewe. Ndio maana tusome kitabu tukaangalie jinsi malaika alivyotumwa alete majibu kwa Danieli. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 2 hadi wa 13 imeandikwa, nukuu, katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi na ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zamarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Walakini nalisikia sauti ya maneno yake, nami niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Na tazama, mkono ukanigusa ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Jambo gani tunajifunza? Maana yake tunajifunza pia, unapokuwa unamwomba Mungu, Mungu huwa anatumia malaika au malaika huwa wanakuwa wako bize kwa ajili ya kwako. Kwa hiyo unapokuwa mvivu wa kufanya maombi, hili ni jambo la hatari sana. Unapokuwa mvivu wa kufanya maombi, ukawa unajiona hufanyi maombi, upo tu umetulia, jambo hili linamfanya au jambo hili lafanya malaika asikuhudumie, malaika watulie, wasikuhudumie kabisa, wanakuwa wametulia. Kwa hiyo uvivu wa kufanya maombi ni tabia mojawapo ambayo inamfanya malaika asikuhudumie kabisa. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia utaona watu waliwahi kuomba kwa bidii kwa ajili ya Petro baada ya kukamatwa, na Mungu akamtuma malaika kwenda kumtoa Petro. Ukisoma kwenye Biblia utaona watu waliwahi kuomba kwa bidii kwa ajili ya Petro baada ya kukamatwa, na Mungu akamtuma malaika wake kwenda kumtoa Petro. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo sura ya 12 na mstari wa 11 hadi wa 15, nukuu, imeandikwa, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya vivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiria haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Umeona ni jambo gani ambalo tunajifunza hapa? Tunajifunza hapo kwenye neno hili kuna mambo mengi ya kujifunza. Hapo unaona Herode aliwahi kumuua Yakobo. Alifanikiwa kumuua Yakobo kwa sababu alimkamata akamuua Yakobo kwa sababu kanisa pia alikuomba. Lakini wakaona hapa jambo la msingi ambalo wanatakiwa kulifanya, wanatakiwa waombe. Wakaamua kuingia kwenye maombi ya kuomba baada ya Petro kukamatwa. Petro baada ya kukamatwa akaomba kwa bidii. Jambo lile la kuomba, tunajua siku zote maombi yanamfanya malaika ashughulike kwa ajili yako. Kwa hiyo alipokuwa anaomba, kanisa lilivyoanza kuomba kwa bidii, Biblia inasema ukisoma kwenye mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa bidii, likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa likaomba kwa juhudi. Maana yake maombi aliyokuwa anayafanya yalimfanya malaika awajibike kwa ajili ya kumsaidia Petro, awajibike kwa ajili ya kumtoa Petro. Kanisa likuomba baada ya Yakobo kukamatwa, tunaona Yakobo mpaka anakufa kwa sababu kanisa halikuomba kabisa, halikuomba kwa bidii, halikuomba. Sasa baada ya kuona Petro akajua Herode yuko serious, hana masiara, kwa kanisa likabidi liombe kwa bidii mpaka Petro wakati anaomba kwa bidii, Mungu akamwachilia malaika akaenda kumwokoa Petro. Kwa hiyo maombi siku zote yanamfanya malaika awajibike. Kwa hiyo unapokuwa mvivu wa kuomba, jambo hili litamzuia malaika wako akusaidie, litafanya malaika wako asikusaidie. Lakini jambo la pili ni kutamka maneno hasi, kutamka maneno hasi au kukiri hasi, kujitamkia hasi. Siku zote kuna nguvu katika ulimi. Ulimi siku zote huwa unaumba. Kwa hiyo unapokuwa peke yako, ukiwa unajitamkia maneno hasi, unajitamkia na kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, unajitamkia na kwamba wewe hauwezi, wewe hauwezi kufanikiwa, wewe ni mtu wa shida. Jambo hili linamfanya malaika asikusaidie, kwa sababu unapotamka maneno hasi, maneno huwa yana tabia ya kuumba. Kwa hiyo kama maneno yana tabia ya kuumba, kwa jambo hili litamfanya malaika asiweze kusaidia kabisa, atakuacha. Lakini jambo lingine la tatu ni kuwaomba malaika au kuwatukuza malaika. Jambo hili linawafanya malaika wakuache, kwa sababu hakuna malaika anayetaka kuwa kama Lucifer. Hakuna malaika wa Mungu anayetaka kuabudiwa. Unapokuwa unaomba malaika au unawatukuza malaika, jambo hili linawafanya malaika waache kukuhudumia kabisa. Unapokuwa unawatukuza malaika, jambo hili linawafanya malaika waache kuhudumia. Unapokuwa mtu wa kuwasifu malaika, unapokuwa mtu wa kuabudu malaika, unakuwa unawapa sifa malaika. Jambo hili lafanya malaika waache kukuhudumia. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 19 na mstari wa 10, imeandikwa, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio wa ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Umeona hapo, unaanza kuona Yohana alitaka kumsujudia malaika, lakini malaika akakataa kusujudiwa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, malaika hatakiwi kuabudiwa wala hautakiwi kumsujudia malaika. Malaika ni mjoli wako, ni mtumishi wako, maanake yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe, lakini wewe hutakiwi kumwabudu na kumpa sifa yeye, bali sifa na utukufu unatakiwa umpatie Mungu, umpatie Yesu Kristo na wala sio malaika. Ndio maana Yohana alipopiga magoti ili amsujudie malaika, malaika alikataa, alimkataza akamwambia usifanye hivyo. Hizi sifa unatakiwa umpatie Mungu. Lakini jambo la nne ambalo ukilifanya la mzuia malaika kwenye maisha yako ni kushindwa kutambua uwepo wao kwenye maisha yako. Hili ni jambo ambalo ukilifanya kwenye maisha yako, usipotambua uwepo wa malaika kwenye maisha yako, basi malaika hawatakusaidia, watakuacha kabisa. Malaika hawatakusaidia, watakuacha kabisa. Malaika wapo kwa ajili ya kukulinda na kukusaidia. Kwa hiyo usipoamini uwepo wao kwenye maisha yako, hawatakusaidia. Siku zote usichokiamini hakiwezi kukusaidia. Jambo lolote usiloliamini haliwezi likakusaidia kabisa kwenye maisha yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza kwenye video hii. Lakini pia ningependa kukumbusha, kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe, kisha unaishare video hii. Mungu akubariki yoyote yule utakayeshare video hii kwa watu unaowapenda. Yoyote utakayeshare video hii kwa watu unaowapenda, Mungu akajibu maombi yako akakusaidie. Nakupenda sana, tukutane.